Sawa. Mawenge storyteller, mi napendaga kuita hivyo, yani kwamba tukizungumza na watu tunasema bwana Mawenge ni bonge moja ya storyteller.
Sure.
Ulijipata wapi kwanza kwenye kufanya zile storytelling na nini?
Kwanza inspirations, watu ambao nilikuwa nikiwasikiliza wengi walikuwa ni watu wa kusimulia wakati huo, umeona bwana. Na mimi mwenyewe pia wakati nataka sasa kushawishika kuingia kwenye game, nikasema natakiwa niingie kwa namna yangu, maana kila mtu anaweza kuchana sasa hivi.
Okay.
Kwa sasa ukiingia tu kama mchanaji, maana yake wachanaji mtakuwa kibao, lakini ukiingia kama mbunifu, wabunifu tunakuwaga wachache. Kwa hiyo nikasema mimi ubunifu wangu utarelay kwenye mambo ya usimuliaji, kwenye uelezeaji.
Wachache, right.
Kwa kifupi, watu wanaonisikiliza wao wakinisikiliza, hata kama sio mashabiki wa hicho ninachokifanya, lakini kuna kitu wanaweza kugain.
Okay.
Ushaelewa? Ukiwa tu rapper, maana yake mtu ambaye sio shabiki wa rap anaweza asipate chochote kutoka kwako, kwa sababu tu yeye kwanza hapendi hiyo rap yenyewe. Lakini ukiwa muelezeaji jambo, maana yake ni kwamba mtu anaweza kawa hazingatii hiyo rap yako, lakini anazingatia the way unavyomuelezea hilo jambo. Kwa hiyo nikachagua engo hiyo na nikaona imenifit, kwa sababu kila nilikuwa nikiweka mziki wa masimulizi watu wananiambia oya, ile story yako fulani, noma, yani kama movie, kama nini, kama nini. Kwa mwisho wa siku akaniambia bwana, huko una perfect sana. Na mimi nilipoona hivyo, kama comments za watu zinakuja hivyo, maana yake niwe ndio identity yangu hiyo.
Okay.
Kwa mpaka sasa naweza kufanya miziki ya namna yoyote, lakini ya usimuliaji na uelezeaji ndio identity yangu, kwa ni lazima nifanye tu.
Okay. Sawa, lakini pia sasa hivi kuna hawa vijana wanakuja kasi pia wenyewe, wapo wengi sana ambao wanajaribu kufanya hizo storytelling kama tunaona kina Rapture, kuna na wengine kibao ambao wanajaribu kufanya hicho kitu ambacho unakifanya.
Ndio.
Do you think kwamba wewe ndio uliwa inspire zaidi wao kufanya vile ambacho kitu wanakifanya sasa hivi, ama ni na wenyewe tu wamebarikiwa kama ambavyo umebarikiwa?
Yes. Yes, inawezekana kwa namna moja au nyingine na wao walikuwa inspired na wale walioni inspire, umeona, au pengine walikuwa wanasubiri kuona huu ulimwengu unapokeaje watu, na walipoona kama P Mawenge anapokelewa, kwa nini na mimi nisifanye?
Okay.
Pengine na mimi nitapokelewa. Kwa hiyo labda nimeongeza tu ile chachu au msukumo wa wao pia kuona wanaweza kufanya hivyo. Umeona, kwa sababu let's say Rapture ni kama ulivyosema moja kati ya pia wasimuliaji wazuri kwenye mziki, lakini mimi first time nafahamiana na Rapture 2019 kama sikosei, alinitumia EP kama sikosei, EP ama album, yani ni body of work kabisa.
Yeah.
Ananiambia bwana bro, kwa sababu tulivyokutana mara kwanza ndo tunapeana namba, bwana brother, mimi niko mmoja kati ya watu ambao wanakupenda, wanakusikiliza, wanakufuatilia. Kwa hiyo naomba nikutumie muziki yangu usikilize. Alinitumia kama sikosei ni EP nzima, muziki mingi sana. Nilisikiza, ni mikali, lakini kwa wakati ule hakuwa sana kwenye mambo ya usimuliaji. Kwa hiyo nilipoona ameingia kwenye usimuliaji na anafanya vizuri, akasema kwa namna moja au nyingine inapendeza kwa sababu tunazidi kuongezeka.
Okay.
So niseme tu pia usimuliaji pia una test. Yaani sio kila msimuliaji anasikilizwa, ushaelewa. Ndio maana hata ukifuatilia kwenye mitandao watu wengi sana wanafanya mambo ya simulizi siku hizi. Ukiacha muziki, simulizi tu, lakini unakuta wanaofuatiliwa zaidi wachache, kwa sababu pia hata usimuliaji una namna nzuri.
Okay. Yeah, sure.
So mimi naweza kusema pengine namna yangu inawavutia zaidi watu.
Okay.
Ushaelewa, yani usikivu, matamshi, nini tunasema upangiliaji, ushaelewa, yani mtu anasema kabisa anavyoifungua anapenda, anavyoielezea anapenda, na anavyoifunga anapenda.
Yeah.
Kiasi kwamba mimi ningesema nifanye story yenye kucontain miziki 20. Naweza kufanya na watu wakasikiliza miziki yote 20.
Okay.
Kwa sababu tu kila nitakapoishia watu watatamani kujua iliendeleaje. Sasa msimuliaji unatakiwa uwe na hizo nyingi sana. Sio tu useme tu unajua ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, afu umemaliza.
Okay.
Be number one, be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.